Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Naitwa Moses Ndelwa, ni msaidizi wa sheria wa majaji na ninafanya kazi katika kurugenzi ya mashauri. Nimekuja hapa kwenye maonyesho haya ya bana mbili kwa niaba ya Mahakama ya Tanzania, na tumekuja kuonesha huduma mbalimbali ikiwemo mahakama inayotembea. Mahakama inayotembea ni mkakati wa mahakama katika kuboresha huduma zake kwa kusogeza huduma karibu na wananchi. Gari hili ambalo linafahamika kama mahakama inayotembea litatumika kutoa huduma maeneo yale ambapo mahakama bado hazijajengwa. Kwa hiyo ni mahususi kusaidia maeneo yale ambapo huduma ya mahakama bado haijafika. Gari hili litasaidia kupunguza mlundikano wa mashauri, lakini pia katika mkakati wa kuhakikisha mashauri yanamalizika kwa wakati. Lakini gari hili limelengwa pia kutoa huduma kwa makundi maalum, walemavu, wafugaji pamoja na wavuvi. Na pia litasaidia kutoa huduma kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa hiyo tutalenga maeneo yale ya masoko ambapo kuna mkusanyiko mkubwa wa watu, kama kwenye masoko, kwenye magulio, minada, magari haya yatatumika kufanya kazi huko. Kuna mahakimu ambao wameteuliwa, mahakimu ambao wamepewa mafunzo maalum kwa ajili ya kuendesha mahakama hii. Kwa hiyo magari haya yatatoa huduma Tanzania nzima. Kutakuwa kuna kalenda mahususi ambayo itatumika kwa ajili ya kutoa huduma hii. Pia huduma hii inalenga makundi maalum kama wanawake, lakini na watu wengine wote wasiojiweza. Mpaka sasa tuna magari mawili ambayo yameagizwa, yatakuja hivi karibuni. Kwa hiyo tunategemea inapofika Septemba mwaka huu magari haya yataanza kutoa huduma hii ya mahakama inayotembea. Mpaka sasa tuna takriban mahakimu 23 ambao wameteuliwa kwa ajili ya kutoa huduma hii. Lakini tutaangalia hayo magari mawili yakifika ya majaribio, kama tutaona kuna uhitaji zaidi, basi idadi ya mahakimu inaweza kuongezeka na pia tutaongeza huduma ya magari. Kutakuwa kuna rejista maalum kwa ajili ya mahakama inayotembea. Rejista hizi zitapatikana kwenye mahakama ambazo ziko jirani na maeneo ambayo mahakama hii itakuwa inapita, au pia katika serikali za mitaa. Kwa hiyo kesi zitafunguliwa na zitasikilizwa na mahakama hii inayotembea mpaka mwisho wake. Mashauri haya yanaweza kaisha papo kwa papo au yanaweza yakasikilizwa ndani ya mwezi mmoja au mpaka 6. Kuna kanuni maalum ambazo zimetungwa ambazo zinakusudia kumaliza mashauri haya ndani ya muda mfupi. Na kanuni zake ni rahisi mno na zimetengenezwa mahususi kwa ajili ya kuhakikisha mashauri yanaisha ndani ya muda mfupi. Tunategemea kwamba gari litakapokuwa linatembea, kesi itasikilizwa na kumalizika na hukumu itatoka papo hapo.